Na seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale ameshabikia kuapishwa kwa Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa Kenya chini ya utawala wa muungano wa kisiasa wa Kenya Kwanza, akisema kuwa wanaiamini ama wanaamini kuwa hatakuwa kama mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Dan Ndunde amelivalia njuga swala hilo.
Akiwahutubia waandishi wa habari mjini Kakamega, Khalwale amesema Kenya ya sasa inahitaji viongozi ambao watatekeleza wajibu wao bila ubaguzi wa kikabila, huku akidokeza kwamba chama cha UDA kitaanza rasmi juma lijalo mchakato wa kumfurusha Gachagua pamoja na wandani wake kutoka kwenye chama hicho.
Gachagua alichukua junior members of parliament wakiwemo aliyekuwa senator wa Kakamega Malala, akawaleta karibu, akaweka pesa mifuko ya hawa vijana. Hawa vijana wakawacha kazi, kazi yao ilikuwa kula miraa, smoking na kunywa pombe, you know them, and then they don't work for mwananchi. So Gachagua na timu yake yote, Malala included, yote tutafukuza, tutoe UDA, wa kwenda kabisa, na kama watakataa tutatafuta chama ingine. We cannot win an election using a party that has been killed by Malala and Gachagua here in Kakamega. Ama nyinyi watu wa media hamjui? Hata ofisi ya UDA iko wapi hapa Kakamega? Iko wapi Bungoma? Iko wapi Vihiga? Iko wapi Busia? Iko wapi Kitale? So how do you win? So we are going to meet next week. I'm a member of NEC. We're going to throw out the former deputy president so that he goes to Mrima. He can go to Mrima, become an MCA, become an MP, or become the governor of Nyeri. We will not stop him.
Na kuhusiana na shida ambazo zinahusiana na mfumo mpya wa SHA, Khalwale amenyoshea kidole cha lawama serikali iliyoko mamlakani kwa kukosa kutoa uhamasisho upasavyo kwa wananchi na pia kuboresha mfumo huo kabla ya kuanzisha kirasmi.
The problem with President William Ruto's government is poor communication. The issues surrounding NHIF and transitioning into SHIF should not be where we are. Piloting should have been done in advance. The movement should have been biometrics, the ID of the patient in the NHIF, they should have transited them into SHIF. But when they ask people to register afresh with *147#, it starts afresh, and that's why there is this confusion.
Seneta Khalwale aliyasema haya katika chumba cha kuwalaza akina mama ambao wamejifungua alipofika kutathmini kilichotokea na kusababisha vifo vya akina mama wawili ambao waliaga dunia muda mchache tu baada ya kufanyiwa upasuaji. Ni suala ambalo Seneta Khalwale amelitaja kuwa la dharura na kumtaka Gavana Fernandes Barasa kukutana naye ili aweze kutoa mwafaka wa kushughulikia tatizo hilo.
I want to put it on record that the death of a mother is not accepted in the profession of medicine. Anybody can die, but maternal death, death during delivery, is not accepted by the medical profession. I have reported the matter to the Kenya Medical Practitioners and Dentist Board, and from here we are taking it to the ministry because there are clear cases of negligence. So in this hospital, over and above the death of these mothers, the hospital is completely mismanaged. Part of the mismanagement is a result of failure by the county led by somebody called Dr. Alira. So again, this is a matter that I'll want to be side properly with Governor on Monday again.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.